Mbele yenu ninaitwa Salum Mwalimu. Sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Niseme mambo matatu tu. La kwanza, heshima hii ambayo chama kinanipa katika umri wangu wa miaka 41 kwenda kuwa makamu wa rais wa kwanza wa upinzani katika nchi hii, ninaapa sitoruhusu kuipoteza. Hii ni heshima kubwa sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya chama hiki nikope maneno ya Mheshimiwa Lissu. You must be tested. Lazima ujaribiwe na lazima uyavuke majaribio. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa nikisimama mbele ya baraza kuu lako tukufu, ninajivunia kuyavuka majaribio sio tu ya ndani ya chama, lakini ya nje ya chama, yaliyolenga kwa namna moja ama nyingine kudhoofisha nguvu yetu ya kisiasa tulionayo katika nchi hii. Ninajivunia kuwa mtoto wa Chadema ambaye sijawahi kuwa mwanachama wa chama kingine chochote. Ninajivunia kulelewa Chadema, kukuzwa Chadema, na leo chama hiki kinanyanyua mkono kwenye mpera na kuvuna pera ililolipanda, ililolilima, ililolipalilia na kwenda kutengeneza juisi tamu ya mapera. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, itoshe kuyasema hayo kwa sababu wajibu wangu unakwenda kuwa msaidizi mkuu wa rais mteule tutakayeanza kumtangaza leo na kuhitimisha safari yake ya urais hapo kesho mbele ya mkutano mkuu. Hiyo ndiyo kazi yangu. Nikiwa nasubiri anipangie kazi, anipangie majukumu. Lakini jukumu moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaahidi kwenda kulianza kulifanyia kazi kabla yeye hajanituma, nalo ni kuhakikisha anashinda na anatangazwa. Hilo sitosubiri aniambie. Niko tayari kwenda katika kata zote 3957 za nchi hii, ambazo asilimia 88 ya kata hizo nimeshafika kwa mguu wangu kwenda kukijenga chama hiki. Niko tayari kwenda kufika kwenye majimbo 264 ambayo katika umri wangu wa miaka 6 kama naibu katibu mkuu nimeshakanyaga majimbo yote hayo kwenda kukijenga chama. Niko tayari kwenda kuzunguka katika mikoa yote 31, 26 ya bara na 5 ya Zanzibar, kwenda kuhakikisha mgombea wetu mteule sio tu kwamba anashinda bali anatangazwa. Mwenyekiti, ninatambua sipewi kijiti cha umakamu wa rais. Ninajua jukumu mnalonituma ni kuhakikisha mmoja wao pale anakwenda Ikulu. Ninawaambia, ninawaahidi na ninaamini ndugu zangu watanielewa, familia yangu itanielewa, watoto wangu watanielewa kwamba ninakwenda kuifanya kazi ya Watanzania ya kuhakikisha rais wa Chadema anatangazwa, kwa sababu kushinda ameshashinda. Na kwenda kulibeba jukumu hilo. Huenda makamu wa rais akawa mwingine atakayeapishwa, lakini atakayehakikisha rais anatangazwa, nitahakikisha hiyo kazi ninakwenda kuifanya kwa uadilifu mkubwa, kwa imani kubwa, kwa upendo mkubwa na kipekee kwa wivu mkubwa wa chama changu cha Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, mimi ni mtu wa kusubiri nani atakayeteuliwa, nani atakayekwenda Ikulu anipangie kazi. Niko tayari kuilinda Ikulu, kujenga heshima ya Chadema ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Tutakiane kila lililo heri na kila lililo na jema. Asanteni sana.
Asante sana. Maswali?
Mheshimiwa Mungure, utauliza swali la kwanza. Swali la pili. Wapi? Aliyenyosha mkono kule, swali la pili utaonyesha wewe, utauliza wewe tafadhali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Elisa Mungure, mwenyekiti wa mkoa wa Arusha. Ndugu mgombea, tunakumbuka 2015 tulishinda uraisi, lakini yule mzee ambaye ni mjasiriamali akatunyima kwenda kudai haki yetu. Je, kipindi hiki tukishinda wakiiba, uko tayari kumshauri rais tuingie barabarani kudai haki yetu?
Mheshimiwa Mungure, mimi nimesema hapa na narudia tena na sitanii. Ninadhani wanachadema mnanifahamu vizuri. Kazi ya kumlinda rais wenu ni yangu makamu wa rais. Kazi ya kuhakikisha rais wenu anatangazwa ni yangu mgombea mwenza wake. Sitothubutu waguswe, sitothubutu wapigwe, na wala sitosubiri yeye atangaze, kwa sababu hilo ni jukumu langu la kumpelekea matokeo ya kwamba umeshinda, jiandae kutangaza baraza lako la mawaziri. Kwa hiyo wala sitosubiri yeye aniambie. Na ndio maana nimesema ninaamini familia yangu itanielewa, na ndugu zangu watanielewa, na familia yangu ya Chadema mtanielewa. Mimi ninakwenda kuhakikisha sio tu kwamba tunashinda kwa sababu tumeshashinda, bali tunakwenda kutangazwa. Siamini kama mmoja wenu yoyote ana hofu na mashaka juu ya Salum Mwalimu katika kusimamia maslahi ya chama katika historia ya chama chetu. Kwa hiyo wala sio ya rais, ni yangu. Msipotangazwa sio rais, ni mimi. Hilo jukumu ninalibeba kwa sababu ninaamini ndiyo jukumu ninalokabidhiwa na chama la kwenda kumshield rais wetu na sio kumfanya yeye aingilie mambo hayo ambayo mwenza wake, msaidizi wake ninaweza nikayafanya.